Sana ndugu waandishi wa habari, karibuni tena katika makao makuu yetu ya shirika la ndege la Precision Air. Kama alivyosema awali, kwa jina naitwa Bwana Patrick Mwanri, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la Precision Air, shirika ambalo limekuwepo hapa Tanzania kwa zaidi ya miaka 30 sasa, tukitoa huduma mbalimbali katika sekta ya anga kwa upande wa abiria, mizigo na vitu mbalimbali. Lakini kama mnavyofahamu pia katika shirika letu pia tunatoa huduma mbalimbali katika upande wa maintenance facility, ambapo pia tunatoa huduma kwa mashirika mengine ya ndege katika kuwafanyia repair mbalimbali. Lakini pamoja na hayo, nafikiri mlikuwa mkijionea pia tunatoa huduma za mafunzo mbalimbali katika sekta ya anga, especially katika ile kozi yetu ya cabin crew. Nafikiri muda sio mrefu uliona tulikuwa tuna graduation ya 6 ya wale maafisa usalama ndani ya ndege, na tarehe 1 pia walianza intake nyingine. Kwa hiyo siku ya leo tuko hapa pia kwa ajili ya kuweza kuwashirikisha jambo ambalo sisi shirika la ndege kama wadau hapa nchini Tanzania katika kuendeleza sekta mbalimbali na katika kuinua uchumi wa nchi yetu na katika kuisupport serikali ya awamu ya 6 katika mambo mbalimbali ambayo yanafanya, na mojawapo ikiwa ni katika eneo la michezo. Kwa hiyo siku ya leo tumewaalika hapa ili kuweza kuwaeleza ushirikiano wetu ambao tutakuwa tunaingia pamoja na timu ya Singida Fountain Gate FC katika msimu huu wa 2023 2024. Kama nafikiri mnavyofahamu, katika msimu uliopita pia tulikuwa pia tulitoa ufadhili wetu, na tunamshukuru Mungu na tunapongeza sana kwa sababu kupitia ufadhili ule nao pia waliweza kufanya vizuri katika soka na kuibuka katika nafasi ya 4, na wao wanaenda kutuwakilisha katika yale mashindano mengine makubwa zaidi nje ya Tanzania. Kwa hiyo nipende kuwapongeza sana Singida Fountain Gate pamoja na washabiki wao, uongozi na wale wote waliendelea kuwasupport ili timu iweze kufanya vizuri zaidi. Na nafikiri mmeona katika mambo ya michezo yanapamba vizuri, yanakuwa katika nchi yetu. Kwa hiyo tunapokuwa na timu zetu kama hizi zinafanya vizuri, basi na sisi wadau wengine tuna wajibu pia kuendelea kutoa support ili kuhakikisha kwamba nao waendelea kufanya vizuri sana. Kwa hiyo kama nilivyosema pale awali, sisi kama shirika la ndege la Precision Air tumeamua kushirikiana nao na tutakuwa wasafirishaji rasmi wa timu yao. Watakuwa wanafanya michezo mbalimbali kulingana na mkataba ambao tutaingia siku ya leo. Na sisi tumeamua kuwapa punguzo la 50% kwa safari zao zote ambazo watakuwa wanafanya Singida Fountain Gate pamoja na shirika letu la ndege kwa huu msimu ambao utaanza wa 2023 2024. Lakini pia tumetoa udhamini wa tickets wenye thamani ya shilingi milioni 48 kwa ajili ya wao kuweza kufanya shughuli zao mbalimbali katika mambo ya michezo. Lakini pamoja na hayo tumeona pia tuwape punguzo la bei kwenye zile tiketi ambazo wengine watakuwa wanajinunulia ambazo zina thamani ya shilingi milioni 70. Kwa hiyo jumla yote ukiangalia udhamini wetu utakuwa una thamani ya kama shilingi milioni 118. Na sisi tuna imani pia kwamba hizi timu zetu ili ziweze kufanya vizuri zinahitaji vijana wawe tunaita physically fit, wawe mentally fit, wasiwe na kitu kinaitwa fatigue. Lakini pamoja na hayo pia itawasaidia kufika katika zile sehemu husika ambapo mechi zinafanyika kwa wakati na wataweza kufanya mazoezi yao vizuri vizuri zaidi. Kwa hiyo tuna imani kwamba yale mafanikio ambayo walikuwa wameyapata katika msimu uliopita, basi msimu huu watafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo na sisi kwa kweli tunafurahi kuendelea kuwa na haya mashirikiano na Singida Fountain Gate, na sisi tunatamani kuendelea kuiona kwamba timu hii inafanya vizuri zaidi. Lakini pamoja na hayo, sisi kama shirika la ndege la Precision Air tutaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika michezo, hasa katika kupanua ule wigo wa kutoa ajira especially kwa Watanzania wenzetu. Nafikiri mmeona michezo sasa hizi inaajiri vijana wengi sana ambao kama singepata hizi ajira basi wangekuwa wanajitafutia riziki nyingine sehemu nyingine ambazo sio rasmi. Lakini nafikiri kwa kushirikiana huu pia tutaweza kuwapa vijana wetu ajira nyingi zaidi. Lakini pamoja na hayo, tutaendelea kuitangaza nchi yetu hapa ndani ya nchi na kimataifa. Nafikiri umeona wenzetu katika nchi za Europe wanatumia sana mpira katika kutangaza nchi zao na mambo mbalimbali. Lakini tunajua pia kupitia michezo pia tutaweza kutangaza utalii ambao nchi yetu ya Tanzania unao.
Na kupitia vitu vyote, ina maana sisi pia kama biashara yetu ya mambo ya anga tunajua pia na sisi tutaweza kunufaika kupitia masuala kama hayo katika ule mnyororo mzima wa huduma. Kwa hiyo sisi tukiwa kama miongoni mwa wabobezi wakubwa katika sekta ya anga hapa nchini, tunayo furaha pia sana kushirikiana na timu kubwa, na pamoja na hayo kwamba sio kama ni hii tu, nafikiri miaka ya nyuma pia tuliwahi kusponsor zile timu ndogo ndogo, na nafikiri hata kuna kipindi pia nao hao tulikuwa tunaona pia ni wadogo, lakini mpaka leo wamefikia katika hii stage ambayo wamefikia. Kwa hiyo pia tutaendelea pia kutoa ushirikiano wetu katika zile sehemu mbalimbali katika kuendelea kukuza vipaji. Kwa hiyo tunakaribisha tena tena Precision Air, na tunatumaini kwamba na nyinyi mtaendelea kuwa mawakili wazuri katika kusambaza habari njema za haya mashirikiano yetu ambayo tunaingia siku ya leo. Nanyi pia mtashiriki katika kuitangaza nchi, kutangaza shirika letu na kuhakikisha pia sisi kama wadau tunaendelea kunufaika pia kama nchi. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwakaribishe wenzangu nao wataweza kutoa machache kuhusu upande wa Singida Fountain Club. Karibuni sana Precision Air, sio leo tu na siku nyingine mnakaribishwa sana.